Rasmi mkusanyiko huu kuwa mkutano wa uzinduzi wa Kigoda cha Taaluma cha Sheikh Abeid Amani Karume cha Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar.
Uhali gani mtazamaji wa ASAM Online TV? Leo ripoti za ASAM Online TV tupo Suza kwa lengo la kwenda kujua ile miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar na miaka 60 ya muungano wa Tanzania. Hii ikiwa tunaenda kuzindua uzinduzi wa kigoda cha Abeid Amani Karume, ikiwa mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zankasi.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutawaza kuwa mwenyekiti wa kwanza wa Kigoda cha Taaluma cha Sheikh Abeid Amani Karume cha Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia neema ya uhai na afya njema na kutuwezesha kujumuika katika tukio hili muhimu na la kihistoria la uzinduzi wa Kigoda cha Karume. Aidha, nachukua fursa hii kukushukuruni waalikwa nyote mlioitikia wito wa kuja kushirikiana nasi katika uzinduzi huu muhimu. Ujio wenu unadhihirisha jinsi tunavyomwenzi na kumthamini kwa dhati muasisi wa taifa letu huru, marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Kipekee niishukuru familia ya Mzee Karume kwa ushiriki wenu na ushirikiano mlioutoa kwa muda wote wa maandalizi ya kigoda hiki hadi kufikia hatua hii muhimu ya uzinduzi. Vile vile na ushukuru uongozi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar na kamati yake ya maandalizi kwa kufanya maandalizi mazuri ya shughuli hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Natoa shukrani za dhati kwenu nyote mliohudhuria. Aidha, niwashukuru wale wote ambao sikuwataja walioshiriki nje ya kamati kwa namna moja ama nyingine katika kufanikisha tukio hili. Ndugu makamu mkuu wa chuo na ndugu waalikwa, kuasisiwa kwa kigoda hiki na kuitwa Kigoda cha Taaluma cha Ukombozi na Maendeleo ya Afrika cha Sheikh Abeid Amani Karume, yaani Sheikh Abeid Amani Karume Professorial Chair of Liberation and Development of Africa, ni jambo muhimu sana. Sote tunafahamu Mzee Abeid Amani Karume alikuwa kiongozi shujaa na mzalendo aliyejitolea kwa dhati kuleta uhuru na maendeleo kwa Zanzibar na kwa Afrika kwa ujumla. Yeye ndiye aliyeongoza mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari 1964 yaliyoleta uhuru wa kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa Zanzibar. Mapinduzi haya hayakuwa tu ya Zanzibar, bali yalileta msukumo mkubwa kwa harakati za ukombozi wa bara la Afrika kama tulivyosikia kutoka kwa Rais mstaafu Amani Karume. Baada ya kuunganishwa na Tanganyika tarehe 26 Aprili 1964 na kuundwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Karume aliendelea kuwa kiongozi imara katika kujenga taifa imara na lenye umoja. Ndugu makamu mkuu wa chuo na ndugu waalikwa, malengo ya kigoda hiki ni pamoja na kuhifadhi, kuibua na kueneza mawazo na fikra za Sheikh Abeid Amani Karume kupitia tafiti, mijadala, makongamano, mikutano na machapisho mbalimbali, pamoja na kuendeleza ushirikiano wa ndani na nje ya Afrika ulioanzishwa na Sheikh Abeid Amani Karume baada ya mapinduzi, sambamba na kuandaa na kutekeleza mipango na kazi za kila siku za kigoda, ikiwemo programu za kuelimisha, kufundisha na kuenzi kwa vitendo fikra na falsafa zake kupitia kwenye skuli, vyuo na katika jamii kwa ujumla kwa njia mbalimbali. Serikali kwa upande wake itafanya kila juhudi za hali na mali kuhakikisha kuwa lengo kuu na malengo mahususi yote ya kigoda hiki cha Karume yanafikiwa ili kuleta tija za kihistoria, kitaaluma na kimaendeleo kwa ustawi wa jamii yetu yote.
Napenda kuchukua fursa hii kuziomba taasisi binafsi na mashirika mengine ya ndani na ya kimataifa kushirikiana na serikali katika kukisaidia kigoda hiki kutekeleza majukumu yake. Serikali inatambua kwamba majukwaa kama haya yapo mengi katika mataifa mbalimbali duniani kwa majina tofauti na yamesaidia sana katika kufanikisha masuala ya kitaaluma na kimaendeleo katika fani mbalimbali kupitia tafiti, mijadala, maandiko na kutoa mapendekezo kwa serikali zao. Kwa mnasaba huo, serikali inaunga mkono uanzishwaji wa kigoda hiki. Ndugu makamu mkuu wa chuo na ndugu waalikwa, pamoja na shughuli nyingine za kigoda hiki, serikali inashauri kigoda kutilia mkazo zaidi masuala ya kufanya tafiti mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yetu. Matokeo ya tafiti hizo yatatoa taarifa sahihi kwa watunga sera na hivyo kusaidia kupanga mipango mizuri ya kimaendeleo ya kitaifa. Aidha, matokeo ya tafiti husaidia serikali na wadau wa maendeleo kufahamu changamoto na fursa zilizopo katika sekta mbalimbali. Hivyo, nawasihi wanataaluma kutumia fursa ya kufanya tafiti na kazi nyingine za kitaalamu kupitia kigoda cha Karume ili kustawisha taaluma zenu na kuleta mchango katika jamii yenu. Mtakapofanya hivyo, mtakuwa mmekitendea haki kigoda hiki na kumuenzi kwa vitendo mzee wetu marehemu Abeid Amani Karume. Aidha, ni vyema tufahamu kuwa matokeo ya tafiti zenu yatasaidia sana serikali katika kupanga mipango yake ya maendeleo, kwani mipango hiyo inategemea sana matokeo ya tafiti. Ndugu makamu mkuu wa chuo na ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, ni mategemeo yangu kwamba kigoda hiki kitaipa serikali maoni mbalimbali ambayo yatasaidia katika kutatua changamoto zetu na kuimarisha ustawi wa watu. Naamini mijadala na maandiko katika shughuli mbalimbali za kitaaluma za kigoda hiki zitatekelezwa katika kuonyesha njia na kuibua fikra za kimaendeleo zenye kulinda na kuenzi falsafa ya kiongozi wetu na kuakisi mabadiliko mbalimbali ya kimaendeleo yanayotokea ulimwenguni kila siku. Kama nilivyosema, vigoda hivi viko katika mataifa mbalimbali. Haitokuwa vibaya iwapo tutajifunza namna ya kuviendesha vigoda hivi kwa wenzetu ambao tayari walishavianzisha. Naelewa kuwa muasisi wa taifa letu kwa upande wa Tanzania bara, jukwaa kama hili linaloitwa Kigoda cha Mwalimu Nyerere cha Umajumui wa Afrika, yaani Mwalimu Nyerere Professorial Chair in Pan-African Studies, limeanzishwa na linafanya kazi kwa miaka 16 sasa. Haitokuwa vibaya kushauriana nao katika kufanikisha kigoda chetu. Ndugu makamu mkuu wa chuo na ndugu waalikwa, naomba nimalizie hotuba yangu kwa mara nyingine tena kutoa shukrani zangu kwa waalikwa nyote kwa kuungana nasi katika uzinduzi huu. Aidha, naishukuru tena kamati ya maandalizi kwa kufanikisha uzinduzi wa leo. Kwa umuhimu wa kipekee, nachukua fursa hii kukipongeza Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kwa kubuni fikra hii na kuifanyia kazi hadi kufikia leo kufanya uzinduzi rasmi. Napenda kumshukuru na kumpongeza Profesa Mihanjo kwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa kigoda hiki. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kwamba kigoda cha taaluma cha Sheikh Abeid Amani Karume kimezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kusikia.
Niseme nilipata mshtuko mkubwa kwa kupewa jukumu hili ambalo nalikubali kama dhamana ya taifa. Mara ya kwanza ni wakati Mheshimiwa Jakaya Kikwete ameniita Ikulu kutaka niangalie nitafanyaje mageuzi ya Chama cha Mapinduzi. Nilishtuka kweli. Ndio maana mimi nazungumza mapinduzi matukufu daima.
Sasa msisahau hiyo daima, kwa sababu kama nilivyosema, ukoloni una awamu tatu. Wengi mnajua ukoloni ule wa mwanzo toka karne ya 17, 18, 19 mpaka 1920. Ukoloni ambao ulisababisha kutekwa. Mnakumbuka zaidi vita hivyo. Lakini kumbukeni ukoloni unaingia hatua ya pili 1920 mpaka baada ya vita kuu ya pili. Ni wakati wa kutengeneza taasisi za kikoloni pamoja na elimu. Sasa taasisi hizo zinafanya kazi zaidi katika hatua ya tatu. Hatua tatu sisi wanahistoria tunasema ni hatua ya domination, kushamiri kwa ukoloni. Sasa unashamiri katika pande mbili. Kushamiri wa kwanza ni kuwaletea uhuru. Hapo mnapata huru, lakini mwingi ni wa bendera, na ndio msingi wa Mzee Karume anasema hayo mapinduzi daima.
Kigoda hiki kitakuwa ni kichocheo cha utafiti na mijadala yenye lengo la kujadili mafanikio yaliyofikiwa katika harakati za ukombozi na maendeleo na kutafuta ufumbuzi wa changamoto mbalimbali za kimaendeleo zinazotukabili. Hii itafanya kigoda hiki kuwa chemchemi ya maarifa na hekima kwa jamii ya watu wa kada mbalimbali ndani na nje ya nchi, pamoja na vizazi vyetu vya sasa na vijavyo. Kwa msingi huo, SUZA imejipanga kukifanya kigoda hiki kuwa ni kichocheo cha tafiti ili kuwapatia wataalamu na jamii kwa ujumla fursa ya uchambuzi wa mambo kupitia mihadhara na makongamano mbalimbali ya kitaaluma na kuandaa matokeo ya shughuli zao yatakayoibua hoja na mapendekezo ya hatua imara za kukabiliana na changamoto zetu. Kwa kufanya hivyo, wanataaluma watakuza uwezo wao na kutumia jukwaa hili kuwasilisha kazi zao kwa umma ili kuchochea na kuhamasisha maendeleo na hivyo kukidhi haja ya azma ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kuwa kichocheo cha mabadiliko ya jamii, yaani catalyst for social changes.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kushuhudia uzinduzi huu ambao ni wa kigoda cha taaluma cha Abeid Amani Karume. Hii ina lengo ya kuweza kujumuisha yale mazuri yote ambayo ameyaacha hayati Abeid Amani Karume, ikiwa ni kwenye kuendeleza ule hali ya umoja na mshikamano. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Van Kasim.